Kanda Bugando. Ni daktari bingwa wa watoto, lakini niko section ya sickle cell. Ukubwa wa tatizo la sickle cell kwa Tanzania ni kubwa, na kwa sasa takwimu zinaonyesha takriban watoto 14,000 wanazaliwa na sickle cell Tanzania nzima, na asilimia 70 wakitokea kanda ya Ziwa, ambao ni takribani watoto 10,000 wameripotiwa kuzaliwa kutoka kanda ya Ziwa. Na Mwanza pekee ni takribani watoto 1,700 wanazaliwa katika jiji la Mwanza peke yake. Idadi hii ni kubwa sana kutokana na idadi ambayo ilikuwepo hapo nyuma. Na kutokana na mwingiliano wa kuoana bila kupima vinasaba vya sickle cell, basi makadirio ya dunia ni kwamba sickle cell inazidi kuongezeka, kwa sababu sisi ambao tumerishi au wale ambao wamelisi chembe chembe au wana sickle cell trait hawajijui, hawaoneshi dalili zozote. Wanakuja tu kushangaa tayari wana mtoto ambaye ana ugonjwa wa sickle cell mwenyewe. Idadi kubwa ya sickle cell inasemekana imetokana na uwepo wa malaria. Kwa kanda zenye malaria zinaitwa kanda za kitopikia, ndizo hizo ambazo huwa na sickle cell kwa hali ya juu. Ni kutokana na mwili kabla ya ugunduzi wa dawa za malaria kuweza kutibu malaria, watu wengi sana walifariki kwa malaria. Mwili ukatengeneza hitilafu katika vinasaba ili kuweza kujikinga na malaria. Na hiyo hitilafu bahati mbaya sasa ndio kama wewe ukiwa na hitilafu na mwenzako ana hitilafu katika chembe moja ya kinasaba, basi mtoto anayezaliwa ni sickle cell. Kitu kikubwa ambacho naweza kushauri kwa sasa, kwa sababu wengi wako wakubwa na hawajui, natoa wito kwa hasa vijana ambao wanatarajia kuoa au kuolewa waweze kujua hali zao za sickle cell na kuweza kufanya maamuzi mapema kabla hawajaingia na haswa kuanza kuwa na watoto. Kitaalamu, ili kusema kuvunja mduara kama wito wetu unavyosema wa leo, mimi ninataka kuolewa, nina chembe chembe za sickle cell au nina sickle cell trait. Tumepima na mwenzangu na yeye ana sickle cell trait. Hatujafika mbali katika mahusiano, ni vizuri tukaacha. Na kama tumechagua kutokuacha, basi tuwe tayari kujua kwamba ni chance kupata watoto wa sickle cell. Tunaweza tukaamua kwamba tutakuwa na watoto wanne na wote wakawa na sickle cell, au mmoja, au wakawa na chembe chembe, kwa sababu kupata ni tuseme ni chance, sijui nisemaje kwa Kiswahili.
Mtoto anapozaliwa na ugonjwa wa sickle cell mara nyingi huwa haonyeshi dalili mpaka baada ya miezi 6 ile ya mwanzo. Sasa kwenye baada ya miezi 6 hii ya mwanzo, inamaanisha zile chembechembe zilizokuwepo wakati akiwa tumboni zinakuwa zinaishia. Kwa hiyo hapo zile chembechembe ambazo zina sickle cell zinakuwa ndo zinaanza kutengenezwa. Kwa hiyo zinapokuwa zikitengenezwa zile chembechembe, kikawaida chembe nyekundu za damu zinaishi siku 120, lakini chembe za sickle cell zinaishi siku chache, kuanzia siku 20 mpaka 30. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa zinaondolewa mapema kwenye mzunguko wa mwili. Kwa hiyo dalili ambayo anaweza akawa nayo kwanza ni upungufu wa damu, kwa sababu zimeondolewa kabla ya wakati. Na pia chembe nyekundu zina umbo, kwa kawaida zina umbo la diski au chapati. Ilo umbo linasaidia kupita kwenye mishipa midogo ya damu bila kupata changamoto yoyote. Sasa hizi chembechembe ambazo zina sickle cell zenyewe zikipita kwenye hiyo mishipa midogo ya damu na zikiwa kukuwa na stress, kuna upungufu kidogo wa oxygen kwenye hizo chembe, kwenye mishipa midogo ya damu, zinabadilika umbo na kuwa na umbo la duara, la umbo la mundu au sickle cell inavyoitwa. Kwa hiyo zikibadilika na kuwa umbo la mundu, zinakuwa ni ngumu, zinashindwa kupita vizuri kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo inapelekea kushindwa kuna kuwa kama kuna block kwenye ile flow ya damu. Kwa hiyo mwisho wa siku sehemu ambazo zilikuwa zinapata Supply ya damu na kupitia huo mshipa zinapata maumivu. Kwa dalili nyingine ambayo ni maumivu ya viungo. Kwa viungo hasa kwa watoto wanaanza kwanza kupata maumivu ya kwenye joints na kuvimba joint. Kwa hiyo unaweza kashangaa tu mtoto alikuwa yuko vizuri lakini akavimba, anavimba vidole vya mikono au vya miguu au anavimba kwenye joint hizi kubwa. Lakini kingine pia, kwa sababu chembe nyekundu zinatolewa kwenye zinaondolewa na bandama, kazi yake ni bandama inaondoa chembe chembe zote ambazo hazitakiwi mwilini. Kwa hiyo zikiwa zimebana kwenye bandama, zile chembe za sickle cell zinasababisha damu iliyokuwa kwenye bandama isitoke. Kwa hiyo mtu anaweza akapata upungufu, akaonekana na upungufu wa damu wa ghafla.
Hospitali wanisaidia sana na ninashukuru na ninaomba sana wazazi kama mimi, tunapopata watoto, kitu cha kwanza kabisa tuanze kujua afya zao, kwa sababu anaweza kazaliwa na afya nzuri ukaona kwamba hana shida, ukaona muona hivyo, lakini kwa macho tu, lakini kwa ndani akawa na shida. Kwa hiyo naomba wazazi tuhudhurie sana hospitalini, tupime watoto wetu, tujue afya zao, tuzungumze na watoto wetu, kwa sababu wanapokuwa na shida kama hii, ni shida ina maumivu makali. Shule inakuwa mara chache, kuhudhuria ni mara chache, lakini unapokuwa karibu naye unamuelezea kwamba ni ugonjwa ni kawaida, watu wote wanaumwa, anapata ile nguvu hata ya kuwa akienda shule.